Yes, mambo ni vipi? Naamini unaendelea na majukumu yako kama kawaida. Karibu tena Umela Media katika ulimwengu wa habari za michezo na burudani, na leo ripoti nilionayo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa ndo mabingwa wa kombe la NMB Mapinduzi Cup ambalo wamemtoa Azam kwa penati na kufanikiwa kutoa taji hilo. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ujio pia wa mchezaji Allan Okello, ambaye taarifa mpya kuhusu Allan Okello ndani ya Young Africans zimetoka vile vile. Kabla sija kujuza zaidi, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, na kwako litasomeka subscribed na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Taarifa kuhusiana na Allan Okello ni kwamba tayari amekwisha kutua ndani ya Tanzania, na kinachosubiriwa kwa hivi sasa ni Young Africans watakapokuwa wamerejea kutoka Zanzibar kuja huku upande wa Tanzania bara, basi Allan Okello atajiunga nao pale Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara pamoja na mashindano mengine ambayo Yanga watakuwa wanashiriki, isipokuwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika ndo ambayo Allan Okello hatocheza kwa sababu akiwa na Vipers amewahi kucheza mashindano hayo, kwa hiyo hawezi kutumikia. Kwa sheria za CAF mchezaji hawezi kutumikia timu mbili kwenye shindano moja kwa mwaka mmoja, kwa hiyo itabidi asubiri mpaka mwakani. Lakini mpaka hivi sasa ni kwamba muda wowote ule Allan Okello atajiunga na kambi pale Avic Town na chini ya kocha Pedro, basi balaa lake litaendelea kama kawaida. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza kwamba bana, hivi Allan Okello yupo Tanzania au zile picha alipiga akiwa nchini Uganda, basi mimi nikwambie tu kwamba yupo hapa Tanzania, na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said pia amethibitisha hilo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, ondoeni wasiwasi, ni muda wowote ule mtamuona kijana wenu Starboy Allan Okello akiwa anasakata game. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kipi ambacho atakifanya, kwa sababu nafasi yake pia kuna wachezaji wengine wa kimataifa ambao wanacheza nafasi hiyo.